Mimi ninaitwa Simbano Azizi Waziri, ni diwani wa kata Masama Rundugai ambayo iko kwenye jimbo la Hai, mahali ambapo unajengwa mradi huu wa chuo cha ufundi Arusha katika eneo hili. Huu ni mradi mkubwa sana ambao kwa kweli sisi tunaishukuru serikali kipekee kupata mradi ambao ni wa fedha nyingi, lakini ambao utakuwa na manufaa makubwa kwa ajili ya jamii ambayo inazunguka. Mpaka sasa tuna manufaa ambayo tumeyapata ya moja kwa moja kwenye mradi huu, kwa sababu vijana zaidi ya 70% wanaoajiriwa hapa wanatoka katika maeneo haya. Kwa hiyo tayari kuna vijana ambao wako hapa wanafanya ajira na kimsingi tayari unaboresha uchumi wa wananchi katika eneo hili. Lakini vile vile tukumbuke kwamba chuo cha Arusha Technical tayari kina campus ambayo iko hapa, kuna vijana ambao wanasoma katika eneo hili. Kwa hiyo kipekee mimi nishukuru sana serikali sana tu kwa sababu imetupatia mradi mkubwa ambao umekuwa na manufaa makubwa, lakini pia kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais ambaye aliona kwamba senta hii inaweza ikawa senta umahiri kwa ajili ya mafunzo ambayo yameelekezwa katika eneo hili. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge, amekuwa msaada mkubwa sana kwetu, Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, katika kusukuma miradi hii ije katika maeneo haya, na leo hii tunaona faida yake katika jamii ambayo inazunguka katika eneo hili. Kukamilika kwa mradi huu, kwanza tutapata nafasi, fursa ya mafunzo, lakini vile kuna huduma mbalimbali zitatolewa hapo. Kwenye ramani tulioambiwa mwanzoni, tulioonyeshwa mwanzoni, tunaambiwa kwamba pia kuna mpaka kituo cha afya ambacho kinajengwa hapa. Ina maana jamii tayari itakuwa inafaidi huduma za afya, lakini pia na usafiri vile vile, kwa sababu barabara zitatengenezwa katika eneo hili. Kwa hiyo itakuwa ni tayari jamii itapata faida za moja kwa moja. Wito wangu kwa jamii ni kuunga mkono juhudi za serikali kwa sehemu kubwa sana. Tunaheshimu sana na tumekuwa msaada mkubwa katika jamii, katika kampuni hizi zinazojenga, kwanza kuhakikisha usalama, na mimi naomba jamii iunge mkono katika hilo, kuhakikisha kwamba usalama unapatikana wa vifaa, hakuna wizi unaofanyika hapa hata siku moja. Imezoeleka katika maeneo mengine labda miradi ikifanyika kuna wizi mdogo mdogo, lakini hapa hakuna kitu kama hicho. Na sisi kama viongozi wa maeneo haya tunashirikiana na kampuni zinazojenga kwa ukaribu sana, ili wanapopata changamoto katika eneo hili, basi sisi tunaingilia kati mara moja kuhakikisha kwamba tunazitatua ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi mkubwa, lakini pia kwa ufanisi mkubwa.